Safi kabisa bana, ni aje? Natumai kwamba upo salama. Mabibi na mabwana, hamjambo. Weekend yenu imeanza vipi? Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji, wakaaji wa maeneo ya Mlima Kenya, GATUNDU, KIAMBU County wameweza kuzua sokomoko siku ya Ijumaa tarehe 3 nadhani. Leo tarehe 3, I think tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023, kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakilalamikia mradi ambao uliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ukiwa umesimamishwa na haujawahi maliziwa. Wakaaji hao waliweza kusema kwamba serikali imeweza kuwapuuza, kwani miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta imeweza kukwama. Hii kinanikumbusha kipindi ambapo William Samoei Ruto amekuwa akilaunch miradi ya Uhuru Kenyatta hapa nchini, huwa anasema kwamba hawezi akaacha miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta iweze kukwamia njiani. Na sasa nashangaa, huu si ni mradi ambao umeweza kukwama upande wa Kiambu Gatundu North ambao uliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Anyway, karibu niweze kukupasha mingi tena zaidi jinsi ambavyo nilikufahamisha. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja, mbili, tatu, piga subscription alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hayo mawili, mtazamaji wangu, utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Alafu kile ambacho nakuomba mtazamaji wangu, uweze kulike video alafu uweze kuisambaza kuelekea kwa watu wengi waweze kujua kile ambacho kimeweza kutokea kutoka Mlima Kenya, ngome yake Rigathi Gachagua, kijana wa Mau Mau huyu ambaye anasema kwamba yeye ndiye kingpin wa Mlima Kenya. Kipindi ambapo natusemeza, ingekuwa ni ombi langu ama ni ombi langu kwamba uweze kutujuza eneo ambalo uliko. Gatundu residents take to the streets to protest over stalled water project. Unanielewa? By the way, have you realized maeneo ya Mlima Kenya pamoja na maeneo ya Rift Valley ndiyo yako na mawaziri wengi, lakini maeneo haya ndio unakuta kwamba miradi haijaweza kufanywa, ndio unakuta kwamba miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta imeweza kukwamia njiani. Na sasa hivi wakaaji wa maeneo yale waliweza kuamua kwamba hapana, itoshe, hatuwezi tukakimya huku miradi ikichukuliwa mahala kwingine, na sasa hivi sisi tunazidi kuangamia. Sasa hivi hatuna maji ambayo tunaweza tukafanyia kitu ambacho kinaitwa irrigation, yaani kupanda mimea, kunyunyizia mimea maji ili mimea iweze kunawiri vizuri. Sikiliza. Business came to stand still at Kamwangi village in Gatundu North, Kiambu County on Friday when Irete village took to the streets to protest against a stalled water project in the area. The villagers who trekked from Kamwangi town to the constituency deputy county commissioner's office demanding answers as to why the project meant to improve agricultural activities in Mangu Chania and Gothobokoni wards through irrigation had stalled for close to a year. Sikiliza, for close to a year, meaning project hii iliweza kusimamishwa kipindi ambapo William Samoei Ruto aliingia mamlakani na Rigathi Gachagua. Haya ni maeneo ya Mlima Kenya. Unajua, acha nikwambie mtazamaji wangu, maeneo ambayo unakuta kwamba yanategemea maji na unaelewa kwamba Mlima Kenya maybe wanapanda mpunga ama wanapanda ngano ama wanapanda kitu ambacho kinaitwa mchele. Miradi ama mimea hii haiwezi kanawili vizuri kama hakuna maji karibu kuweza kunyunyizia ili mimea ile isije ikanyauka. Unaona sasa hivi wananchi wanahangaika, maybe hata hawapati maji ya kunywa, hawapati maji ya kunyunyizia mahindi, na mradi huu ulianzishwa na Uhuru Kenyatta. Na cha kushangaza, unajua waliweza kusema kwamba mradi huu umeweza kusimamishwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kumaanisha nini, mtazamaji wangu? Utawala wa Bwana Ruto umemaliza mamlakani mwaka mmoja, si ndio? Alafu wamesema kwamba close to a year, Meaning maybe mradi huu uliweza kusimamishwa Januari ama Disemba. Hawawezi wakatudanganya eti kwamba ni pesa ambazo ziliweza kuisha. Pesa zikaisha wapi na serikali iko na pesa? Siwaache kitu kidogo maybe kurandaranda nchi za ng'ambo, alafu waweze kumalizia wananchi mradi huu. Alafu sasa hivi Gachagua ataanza kusema eti wameanza kumpea aibu. Aibu gani mtazamaji wangu wanampea aibu gani ambayo atakuwa anasema eti kwamba amepewa kipindi ambapo ameweza kuzembea? Yeye ndiye angekuwa mstari wa mbele. In fact, kwa wale watu ambao wanafaa kufaidika kwa serikali ni watu wa karibu na yeye ama watu kutoka Mlima Kenya. Sasa hivi angekuwa amepanga project baada ya project nyingine, project baada ya project nyingine, anaisogeza karibu na Bwana William Samoei Ruto. Lakini ni kutokana kwamba mradi ule uliweza kuanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, hawawezi wakafanya nini? Hawawezi wakaumalizia. Kitu ambacho kimefanya wananchi kusimamisha biashara, magari kwa barabara wakafunga, alafu wakaenda mpaka katika afisi ya County Commissioner ili kuhitaji majibu. Mbona kitu ambacho kinaitwa water project upande wa Mlima Kenya imeweza kusimamishwa Gatundu North? Kwanza hii ni constituency ya jirani na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa sababu Rais mstaafu anatoka katika constituency ambayo inafahamika kama Gatundu South na hii ilikuwa ni Gatundu North. Na nielewe mtazamaji wangu. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji majibu ya haraka iwezekanavyo. The project involved the channeling of water through pipes from Githobokoni Villa River into local farmers and ensuring farmers grow bananas among their other crops for both the local market and export. Unanielewa mtazamaji wangu? Hawa walikuwa wameahidiwa kwamba karibu na vijiji vyenu tutaweza kupipe maji, tutaweza kusambaza maji mpaka karibu na nyinyi ili muweze kuhakikisha kwamba mnapanda kitu ambacho kinaitwa migomba ya ndizi, ili tuweze kupata ndizi kwa wingi ambayo itakuwa inatumika hapa nchini, pamoja na ndizi ambazo zitakuja kuuzwa kuelekea rubaa za kimataifa, ili tupate kitu ambacho kinaitwa pesa, ili Wakenya waendelee mbele. Lakini sasa kutokana na kwamba kitu hichi hakijaweza kutekelezwa, mradi huu haujaweza kumaliziwa, wananchi wameweza kusimamisha miradi ile ambayo, yani zile project ambazo walikuwa wameandaa. Project kama kupanda ndizi, project kama kupanda mimea mingine. Unajua uwezo ukapanda ndizi peke yake, maybe upande mpunga, maybe upande mchele, vitu kama hivyo, mtazamaji wangu. Na unaelewa kwamba kuna sehemu ambazo mimea hii haiwezi kanawili vizuri bila ya kupata maji. Lakini sasa Gachagua badala ya kutetea watu wake, yeye ndiye anaambia William Samoei Ruto, sasa sisi rais tunakutaka utembee rubaa za kimataifa. Tunataka utembee rubaa za kimataifa, kama ni Amerika, kama ni Saudi Arabia, kama ni Canada, tembea wewe. Bora wewe ni rais na majukumu yako kama rais ni ya kutembea. Kwani si rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alikuwa anatembea rubaa za kimataifa? Yaani hakukuwa anatembea rubaa za kimataifa, kuniradhi. Rais mstaafu hayati Mzee Mwai Kibaki hakukuwa anatembea rubaa za kimataifa, lakini nchi yake ilikuwa inaendelea, uchumi ulikuwa sawa. Uchumi ulikuwa sawa sawa. Lakini sasa angalia huyu rais mwenye anatembea, mara ndio huyu China ameenda kukopa, mara ndio yule Amerika anatudanganya eti amepewa sijui kazi za online, alafu akija hapa nchini miradi ambayo iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta imesimama. Sasa mpaka siku gani wananchi ambao wako na hamaki wataandamana barabarani wakitaka miradi fulani ambayo iliweza kusimamishwa iweze kuendelezwa? Mpaka siku gani wananchi ambao wameweza kupandwa na hamaki wataandamana barabarani wakitaka mradi fulani uweze kufanywa? Alafu Mheshimiwa Raila Odinga yeye akiamua kuandaa maandamano akisema kwamba mradi fulani ufanywe, wananchi wapunguziwe gharama ya maisha, unasikia maafisa wa polisi wanatumwa. Carrying placards and twigs, the locals demanded to be addressed by the county leaders. County officers were yet to respond to the allegations by time of publication. Unajua mtazamaji wangu nini? Huu mradi haukuwa wa county, ulikuwa ni mradi wa serikali ambao ulikuwa umeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Iwapo Uhuru Kenyatta angekuwa mamlakani ama Iwapo Raila Odinga angekuwa mamlakani, mradi kama huu ambao umeweza kusimamishwa ungekuwa umemalizika, kwa sababu ni kitu ambacho Uhuru Kenyatta angempigia simu Raila Amolo Odinga rais, amwambie kwamba kuna mradi fulani upande wa Gatundu, mimi ndio nilikuwa nimeuanzisha kitu kidogo, malizia ule mradi, wananchi waweze kupanda mimea kama vile migomba ya ndizi, wananchi waweze kufanya irrigation hapa na pale, ili nchi iweze kuendelea mbele. Lakini kutokana na kwamba Gachagua pamoja na Rais William Samoei Ruto waliweza kuunda uhasama, waliweza kuharibu urafiki ambao ulikuwa ni kati ya Uhuru Kenyatta pamoja na William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Sasa itakuwa ni vigumu tena zaidi Uhuru Kenyatta kupigia William Samoei Ruto simu ama Rigathi Gachagua awaambie kwamba kuna mradi ambao tunafaa nini, tulianzisha mahali fulani, mnafaa kuumalizia, kwa sababu wao wenyewe kila mahala ambapo wanaenda hapa nchini lazima mumchongoe Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Sasa hata Uhuru mwenyewe atapata wapi nguvu za kuenda kuwakumbusha kwamba kuna mradi ambao unapaswa kufanywa? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi kutokana na hii hatua ya watu kutoka Mlima Kenya, Kiambu, Gatundu North ambao wameweza kuandamana wakilalamikia kwamba serikali haijaweza kutimiza mradi fulani ambao ulikuwa umeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao ungekuja kusaidia kitu ambacho kinaitwa agriculture, unyunyiziaji wa maji katika vitu ambavyo vinaitwa mimea, ndizi ambayo itakuwa inapandwa pamoja na mimea mingine. Unaona kwamba hii serikali inafanya vizuri kweli kipindi ambapo inapuuza miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na Uhuru Kenyatta, lakini William Samoei Ruto akiwa ameenda mahali anadanganya wananchi kwamba kuna ile miradi ambayo ilikuwa imeanzishwa na rais mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo kitu ambacho atafanya eti kwamba malizie ile miradi kwanza ndiposa aanze yake, lakini miradi ambayo anasema kwamba atamalizia hajaweza kuanzisha, imekuwa unaona mpaka karibu mwaka moja. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni. Unaona kwamba serikali inafanya vizuri kweli? Ha? Kwani serikali iliweza kuiba kura wakaingia mamlakani kuja kutesa wananchi? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.